Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwa majina naitwa Evangelist Frady. Niko na maneno mazuri tu ambayo Mungu amenipa niweze kusogezea siku ya leo, na maneno haya kama ukiyapokea sana na ukayatafakari katika roho, hakika utaweza kuyapokea na yataweza kukusaidia kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kiroho na kimwili. Kabla ya kuomba mafanikio, kabla ya kuomba utajiri, kabla ya kuomba kuinuliwa, hakikisha unaomba kuwa na Mungu katika maisha yako. Mtake kwanza Mungu kabla ya utajiri, mtake kwanza Mungu kabla ya kuinuliwa, mtake kwanza Mungu kabla ya vitu vyote, mtake kwanza Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 31, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Anasema utafute kwanza ufalme, umtafute kwanza Mungu mwenye ufalme na haki ya Mungu na kweli ya Mungu, ndipo haya mengine utazidishiwa. Tukija pale juu katika hiyo hiyo Mathayo 6 mstari wa 32 pale juu kwenye 28, Biblia inasema kwamba msisumbuke mtakula nini au mtakula au mtaishi vipi au mtavaa nini, kwa maana mataifa wanatafuta vitu kama hivyo, na Baba yenu wa mbinguni anajua na nyinyi hivyo vitu mnavihitaji. Ila anasisitiza, anasema nyinyi bali utafuteni ufalme wangu na haki yangu, na yale ambayo mataifa wanayahitaji na yale ambayo mafanikio nyinyi mnayahitaji, nitawazidishia, nitawapatia, nitawapa, kwa sababu mmesha nitafuta mimi, kwa sababu ndani yenu mko na mimi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba nyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliohodari, naye atakukweza kwa wakati wake. Unaomba utajiri alafu ndani yako hauna unyenyekevu. Unaomba mafanikio alafu ndani yako hakuna unyenyekevu. Taka kwanza unyenyekevu, ili utakapokuwa umepata mafanikio uweze kunyenyekea zaidi. Ukiomba mafanikio alafu ndani yako hauna unyenyekevu, itakuwa ni hasara tu, itakuwa ni kazi bure. Mara nyingi tumeona watu wengi walikuwa wakiomba mafanikio na yale mafanikio waliyapata, lakini mwisho wa siku walikuja kuacha wokovu. Mwisho wa siku walikuja kutoka katika misingi ya imani baada ya kuwa wamefanikiwa, baada ya kuwa wameinuliwa. Lakini nikwambie kitu kimoja, shetani na yeye anafanikisha, shetani na yeye anainua, shetani na yeye anabariki. Sidhani kama Mungu anaweza kumbariki mtu alafu yule mtu akamtoa katika mapenzi yake. Ninachojua, najua Mungu anatubariki sisi ili tuinuliwe na utukufu urudi kwake na tubaki katika mapenzi yake. Ndio maana anatusisitiza sana, anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, nayo mengine tutazidishiwa. Tutakapokuwa na yeye Mungu katika maisha yetu, atajua namna ya kutuongoza katika mafanikio ambayo tuko nayo. Tutakapokuwa na yeye Mungu wetu, atajua namna ya kutushindia kiburi kitakapokuwa kinataka kuinuka. Lakini tukisema tunayahitaji mafanikio kama mafanikio bila kumuhitaji mwenye mafanikio, itakuwa ni kazi bure. Mungu akamwendea Sulemani akamwambia Sulemani, omba neno lolote utakalo nami nitakupa. Sulemani akamwambia Mungu, naomba unipe hekima. Mungu akampa Sulemani hekima. Lakini Mungu akamwambia Sulemani, kwa kuwa umeomba hekima au kuomba mali wala utajiri, nitakupa na hivyo vitu. Kiuhalisia, kwa akili za kibinadamu au kwa akili za kifalme, kwa nyakati hizi ambazo tulizo nazo, ambazo tunaona kila mmoja anapambana anataka kuwa bora kuliko mwingine, kila mmoja anapambana anataka kuwa mzuri, kuwa tajiri kuliko taifa jingine, kila mmoja anataka kuwa na nyuklia kuliko mataifa mengine. Angeendewa rais mmoja wa dunia wa sasa akaambiwa omba lolote utakalo, pengine angeomba kuwa tajiri, kuwa mwenye nyuklia kuliko watu wote, kuwa mshindi kuliko watu wote.
Lakini Mungu anajua akili za kibinadamu kwamba wengi wanataka mali, wanataka mafanikio, wanataka ushindi. Anamwambia Sulemani, kwa kuwa ukutaka mali umeomba hekima, na hizi mali na zenyewe nitakupa. Ndivyo ilivyo kanuni ya Mungu. Mtu anapomhitaji Mungu, lazima Mungu ampe na vile ambavyo ni mahitaji, ni maisha ya watu ambao wanayoyaishi katika dunia. Ndio maana huko kwenye Mathayo anasema kwamba Mungu anajua watu wa mataifa wanahitaji fedha, na ndivyo hata na nyinyi fedha mnazihitaji, na ndivyo hata na nyinyi mafanikio mnahitaji. Kwanza nitafute mimi na haki yangu, na hayo ambayo mataifa wanahitaji mimi nitawapa. Biblia inasema mjue sana Mungu katika Ayubu 22:28, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Tunaona kila jambo anahitajika Mungu. Mungu ndiye anahitajika awepo katika nafsi ya mtu, katika maisha ya mtu, ili aweze kuweka uwazi, ili aweze kufungua milango, ili aweze kuweka nuru katika matokeo makubwa ya baadaye. Sasa Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujua. Utakapomjua Mungu, jambo lolote litakaloinuka mbele yako haitakuchanganya, kwa sababu unajua uko na Mungu. Utakapomjua Mungu, ukiwa maskini, hautachanganywa na umaskini wako, maana unajua umaskini sio maisha yako, unajua Mungu anaenda kukutoa. Utakapomjua Mungu, ukiingia katika maombi, wewe ni kulia tu na kumuhitaji yeye. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Watu wa nyakati hizi, naona sana watu wengi wanakusanyika katika makanisa, katika sehemu mbalimbali, wakihitaji mafanikio, wakihitaji kuinuliwa, wakihitaji uponyaji, wakihitaji mambo mengi ya dunia. Lakini nikusihi sana wewe ambaye unanisikiliza, Mungu amekupa nafasi usikilize ujumbe huu. Badilisha maombi yako, anza kumwambia Mungu nakuhitaji katika maisha yangu. Anza kumwambia Mungu nahitaji kuwa na wewe. Utazunguka katika makanisa ya kinabii, ya kichungaji, ya kitume na sehemu mbalimbali, utatafuta mafanikio, lakini mafanikio itakuwa ni ngumu sana kuyafikia, kwa sababu Mungu anahitaji umtake kwanza yeye, ndipo atakapoweza kukufanikisha. Badilika tu, badili mtazamo wako, badili fikra zako, mtamani sana Mungu ili Mungu aweze kuingiza mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kwa nini tunasema umtake Mungu? Utakapokuwa na Mungu, yeye ndiye atakayeweza kukupa target ya kukiongoza kile ambacho unachokihitaji, kwa sababu sasa hivi waweza kuomba Mungu akuinue, na ni kweli akakuinua. Unawezaje kuendesha yale maisha ya kuinuliwa bila kuwa na yeye aliyekuinua? Kinachohitajika, muhitaji kwanza yeye atakayekuinua, ili akae ndani yako aweze kukuinua zaidi na zaidi. Kwa makubwa umeyapata kuanzia sasa. Mungu wa mbinguni akubariki. Majina yangu naitwa Evangelist Frady. Kanisa letu liko Mabatini, ni kanisa la Kipentekosti linaitwa AGGCI Mabatini A, liko chini ya mchungaji David Bartolomayo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.